Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kutusikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topic inasema, je, ndoto zako na maono zako unajua zinatoka wapi? Kuna wengi na kuna mafundisho mengi yanakwambia kwamba ndoto nyingine ni za shetani. Wengine wanasema ndoto nyingine ni za watu binafsi. Lakini hayo mafundisho usiamini hata kidogo, na ni ya uongo na ni yanapotosha kazi na neno la Mungu. Hakuna shetani mwenye kukupa ndoto wala wewe kujitengenezea ndoto. Hapana. Ndoto zote zinaletwa na Mungu, ila ndoto zinaweza kueleza, kuonya, kufunua, kufahamisha. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono na katika usingizi unapomjia mtu. Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia kwenye mfumo huo huo anatuambia kwamba anaweza kutuonya na kututoa kwenye makusudio fulani pale tunapotaka kukosea, au anaweza pia kutuonya juu ya habari mbaya au mipango ya adui inayoweza kutaka kututokea. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 4 mstari ule wa 12 mpaka 13, anakuambia anafunua hata mambo ya siri yanayoendelea kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini pia tunaona Habakuki anakuambia njozi hii ninayokupa, Habakuki 2:2 mpaka 3, iandike katika vibao vya moyo wako, iandike iwe wazi, aisomaye aisome kama maji. Ile ndoto aingojee, haitokawia. Hata kama ikawia, aingojee, maana itasema ukweli, haitosema uongo. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 9, Mungu mwenyewe amefafanua vizuri, akasema hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi nitazungumza naye kupitia ndoto na kujifunua kupitia maono. Na asilimia kubwa au 99 wanadamu wote ni manabii. Sasa unabii ule unakuwa kwenye level ya chini, labda kama mtu hajaitwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kila mtu Mungu anazungumza naye. Mungu anazungumza na wewe, anakupa taarifa juu ya habari ya maisha yako, habari ya kazi yako, habari ya watoto wako, kama alivyosema kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 11, akasema niagizeni mimi, nitume mimi, nitawaletea taarifa za familia yenu, watoto wenu, kazi zenu, hatima zenu. Niagizeni mimi, niulizeni mimi. Lakini pia ukisoma Ayubu 7:14 mpaka 16, maandiko anasema atutishaye kwa ndoto na maono ni Mungu au Roho Mtakatifu atutishaye. Kwa hiyo muda mwingine unaona ni ndoto za kutisha, labda unatembea uchi, ni Mungu anakufunulia kwamba usipofanya hivi unaenda kuwa hivi. Unaweza kuona unadondoka kwenye shimo, Mungu anakufunulia kuna maadui 1 2 3, au kuna matendo unafanya 1 2 3, usipobadilika haya yatakutokea. Muda mwingine unaweza kumwona mwanamke umtamani, Mungu anaweza kukuletea ndoto anakuonya uko uchi, au unashangaa unapoteza kitu. Ina maana Mungu anakuonya ukiendelea na yule mtu unaweza kupata madhara, unaweza kupata matatizo. Wengi ndoto hatujui maana Mungu anasema nini. Unaweza kuota ndoto uko uchi, muda mwingine Mungu hajakuambia kwamba uko uchi, ila anakuonya juu ya kitu fulani, huenda ni wazo umelileta kwenye mawazo yako, au kuna matendo unafanya, au kuna vitu vinakukabili, au kuna mtego na kishawishi kinakuja, au kuna watu wanapambana na wewe kwa siri ambao wanaweza kuja kukudhalilisha. Kwa hiyo ukiweza kuanza kutembea vizuri na Roho Mtakatifu akiwa anakuonya kupitia ndoto na maono, utaweza kujua picha, utaweza kujua sauti, utaweza kujua ni nini, kwa nini Mungu anasema hicho. Asilimia kubwa zile ndoto unazoona ziko vibaya na Mungu anafunua mambo ya siri mabaya kwenye maisha yako, ina maana Mungu kuna kitu anataka ubadilishe kwenye maisha yako. Anaweza kukuonesha labda umekanyaga matope, Mungu anaonesha kwamba kuna njia unayoiendea si sawa, kwa hiyo kuna vitu badilishe. Mungu anaweza kukuonesha kwamba umejipaka mavi. Mungu anaweza kuonesha kwamba huenda kuna kitu unakifanya kitakachokuchafua na kukudhalilisha. Mungu anaweza kukuona kuna mtu rafiki yako anakupaka mavi, si kwamba anakupaka mavi kabisa, ila kuna maneno anatamka au kuna kitu atafanya ambacho si sawa kitakachokuharibia sura yako na image yako. Muda mwingine unaweza kuona unanyolewa nywele. Si kusema yule kabisa adui yupo anakunyoa nywele na unaona kabisa unaamka nywele zako nazo, lakini kwenye ulimwengu wa roho yule mtu ina maana anataka kuchukua ufahamu wako, labda ni biashara, ni wa kazi, ni wa huduma au ni wa nini. Kwa hiyo ndoto zinakuwa ni mfumo wa picha, lakini unaojenga taswira halisi ya kile kinachoendelea kwenye maisha yetu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri 5, maandiko yameweka wazi mstari ule wa 3, tunaona Suleiman anasema kwamba ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Shughuli nyingi zinazoendelea kwenye maisha yetu zinaweza kuwa ni sisi tunazifanya au watu wanazifanya kupitia mawazo, kupitia maneno, kupitia matendo. Wengi shughuli wanahisi ni mpaka niwe kazini fulani natumia nguvu, natumia mikono. Hapana, shughuli hata mawazo. Unajua sisi wanadamu tunawaza mengi. Unaweza kuwa hapa lakini una shughuli nyingi zinaendelea kwenye ufahamu wako. Zina shughuli nyingi zinaendelea kwenye mawazo yako. Kuna mawazo mengi. Mawazo yale yanaweza kutengeneza ndoto. Fikra zinaweza kutengeneza ndoto. Maneno yanaweza kutengeneza ndoto. Maombi yanaweza kutengeneza ndoto. Watu tunaokutana nao wanaweza kutengeneza ndoto. Matendo yetu yanaweza kutengeneza ndoto. Unaona Suleiman, unaona Nebukadreza siku moja akiwa anawaza tu juu ya maisha yatakayokuwa baadaye, Mungu akamletea ndoto ya sanamu ya dhahabu. Kwa hiyo ndoto si mpaka uombe ndo ije. Mungu anaweza kuangalia kitendo chako. Labda unaweza kuwa unapita sehemu utamani kitu, umtamani mwanamke na utake nia ya kuja kumtongoza, na Mungu anaona hichi ni kitendo cha kikahaba. Kwa Mungu anaweza kukuonya uone unatembea uchi au unaibiwa na yule msichana. Sasa Mungu anakuonya kwamba hatua unayotaka kuichukua sio sahihi. Unaweza kuona mke wa mtu umtamani, na Mungu akuletee ndoto unachimba viazi kwenye shamba ambalo sio la kwako, au unashangaa unagawa maji au unagawa maharage au mazao yako. Ina maana utaenda kupoteza baraka au unaenda kwenye kitu au kwenye eneo ambalo si la kwako. Kwa Mungu anakuonya ili uchukue hatua. Mungu akiwa anakuonya kupitia Roho Mtakatifu, kupitia ndoto, maono, ishara, sauti au neno, unapochukua hatua ukakubali kuwa mwaminifu, ukakubali kufata maagizo, Roho Mtakatifu atakufunulia na ataweza kukuongoza vizuri na atakuepusha na mabaya, lakini pia atakuongoza kwenye hatima yako, na ni rahisi sana kufanikiwa na kuepuka na maadui. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' name, shalom.